Nahodha langu Jike Bomba
Ramla Abdi.
na mara ghafla bin vu
Daktari Fahamu Kazungu ndani ya dao.
ndani ya dau.
Kama desturi yangu, daktari asafiri nchi zaidi ya 200 bila kutumia nauli, na vile vile pia ni daktari ambaye ameshikilia rekodi kwa sasa ulimwengu mzima. Daktari anaweza kuwasha taa ya koroboi, utambi kutumia maji na ukawaka. Kwa hivyo hakuna kama mimi daktari.
Hajatokea hapo.
Haya, hakuwa la hakutakuweko.
Na juzi ulifikisha 202 ya 202 ni ile ya Thailand ile sisahau.
Is 202, yeah, by the way. Yeah, 202. Yeah, hauwezi sahau ile. Ilifanikishwa sana.
Alafu yule mmoja akajitokeza akasema, oh, mimi sijui niko 194.
Ati haezi, haizani.
Rekodi iko.
Hana rekodi, hana hata moja, hana hata moja. Kwanza remote yake haina betri. Ishagundua.
Tumeona. Kumbe remote yenyewe hata betri haina.
Haina betri haina, unaona? Lakini kwa kifupi tunasema kwamba katika heka heka za sasa kama desturi tunasema imeletwa kwako na unga wa Pembe, unga safi, unga mtamu, unga mzuri wa chapati, mahamri, kaimati na kila kitu, bidhaa zote za nyumbani pale unapotengeza mapochopocho, basi ni unga wa Pembe. Na siku zote tunasema mwenye kula unga wa Pembe siku zote iko imara, unaona, hatishwi wala hatishiki, unaona.
Ndio kabisa.
Lakini leo katika heka heka ningependa kuonya wale ndugu zangu ambao huwa wanaishi maeneo mbali kama Kisumu, Busia, Malaba.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu ambao hawaendi kwao mpaka wasikie kuna matanga wapate gari za bure.
Du.
Unaelewa? Hii tabia iko. Kuna mtu tu ameamua haendi kwao, lakini anangojea kufiliwe mahali fulani, alafu anauliza huyu anazikwa wapi ambao hawezi kuwa Malaba. Basi anakwenda pale kujifanya treasurer wa matanga ama MC, apige matanga, akimaliza basi anapanda gari anakwenda, maana anajua kwenda ni bure, kurudi ni bure. Lakini kilimpata Omondi ndani ya Mombasa jana, ni wiki iliyopita, sorry, hatarudia tena, hatarudia tena.
Ndio. Tena.
Tena.
Kulikuwa na marehemu alifariki kule Mombasa, na wengi wanamtambua, unaona. Sasa alikuwa anazikwa wapi? Bara.
Bara.
Huyu bwana akapigia bibi yake simu, mamake, kuna maiti nakuja, mimi naja, kwa hivyo mjiandae, naja siku moja siku mbili tarejea baada ya kuzika. Bibi akapanga, jamaa akachukua mahindi yake huku na maharagwe akatia kwenye gunia.
Ndio.
Katika matanga, komiti ikauliza, safari hapa zitakuwa mara mbili, kuna maiti inaenda na ndege na kuna maiti zitaenda, kuna watu wataenda na magari, lakini tunataka tuelewane hapa kwa matanga, nani atasafiri na mwili? Omondi, mimi. Akainua mkono juu, akamwambia okay, sawa, utasafiri na mwili asubuhi, hao wengine pandeni basi.
Asubuhi.
Sasa katika ile kujua yeye na ndege, akaongeza mizigo. Ushasikia bwana? Asubuhi bwana, na ngojea ngojea, hasi ndio hii imekuja. Hasi kapakia sanduku, huyu bwana akakaa mbele, yale mizigo mizigo akatia kwenye nini? Kwenye hasi nyuma.
Ndio.
Basi zikatangulia zikaenda. Manake maiti na ndege sio haraka haraka pesi.
Ndio.
Gari katoka paka airport. Hasi bana.
Ndio.
Kutoka airport pale, haya bana, tena gari reverse paka pale, ukatolewa mwili ukatiwa kwenye ndege kama parcel.
Ndio.
Ushaelewa?
Sana.
Yale magunia magunia pakachukuliwa kwenye parcel.
Katiwa ndani.
Lakini ni parcel ndio inayokwenda, si mtu.
Du.
Umeelewa bro? Huku mabasi yamekwenda.
Yamekwenda.
Sasa bwana Mondi amekazana, watu wanapanda na ndege, yeye na pia akaambiwa hebu check in please, tiketi yako. Akaambia niko na mwili. Akaambiwa ni mwili ndio naenda.
La haula.
Ndege hiyo hana hata shilingi bro, hana hata shilingi. Alitoka na mguu kuanzia pale Moi International Airport bro, mpaka Changamwe na mguu, mpaka nino, mpaka Barsheba na mguu.
Du.
Kwa hivyo ndugu zangu, kama mnasafiri mjipange. Hii tabia kujitetea ni makosa hii. Unaelewa?
Sasa safari za ndege. Mambo ya local haya
Wewe ni pasi. Wewe ni pasi. Wewe nani? Basi basi maiti. Basi maiti hapa. Mtakoma safari hii.
Wao na watakoma sana. Not unless wageukie bidhaa za Pembe.
Yeah, kwa roho safi.
Huyo angelikuwa anakula unga wa sima ya Pembe.
Asije kuwa na fikira za kitu.
Angelipa bomba. Niko tayari bomba.
Bomba. Bomba unajua sasa wewe utakunipa bomba, nipe bomba. Nini?
Pachika sindano. Haya.
Kwanza ujue sasa tayari kilio chako Ramla kimekwisha.
Naam.
Sasa tuna nahodha jike la jembe. Jike la jembe.
Ushampa jina. Kwa roho
Mwambia wewe tulia tu. Masala hayo niachie mwenyewe.
Jembe la kazi.
Wajua mimi huwa hata kule birth kwenye register kule huwa wananihusisha kule. Watu wanapoenda kufanya registration ya watoto wao kule, kwenda kupeana majina, utasikia mtu anakuambia nipe jina linaloanza na S. Majina ya watoto wa kike sio watoto wa kiume. Twende kwenye bomba na nahodha wetu jike bomba. Hapa sasa tuko hapa. Serikali na story ya Adani.
Naam.
Serikali kumbe ilipuuza, ilijipuuza yenyewe nafsi yake. Kando na Adani kulikuwa na kampuni nyingine na walipewa ushauri kwamba kuwe na feasibility studies of which ilifanywa, na kampuni haikuwa Adani peke yake.
Yes. Yes.
Kulikuwa na kampuni hata ya hapa Kenya, ikiwemo shirika lenyewe la usimamizi wa KA la usimamizi wa viwanja vya ndege, ambapo walikuwa wana usahali wa ambapo usahali wenyewe bajeti yao ilikuwa ni sahali kwa shilingi bilioni 27.
Yes. Okay. Yes. Saba, yes.
Yani difference ilikuwa ni 27 billion.
27 billion, yes.
Lakini serikali ikaamua kujidharau, ikaamua kujitia kiburi dhidi yake yenyewe na ikachagua Adani always higher.
Yes. Unajua cha kushangaza ni kuwa Omar Aboud, ni kuwa wakati ambapo serikali inajitia hivi sasa hamnazo na inazidi kupinga ile kauli ya wananchi kusema hii deal it's a done deal already.
Ndio.
Wao wanasalia kusema kuwa bado, yani kama kwa mfano chakula iko jikoni bado haijaanza chochote, lakini at the same time kwa magazeti leo inasema ya kuwa the whole thing is supposed to start by November.
Ndio. We Novemba hiyo.
Kweli? Yes. Inafaa kuanza November. That means hii ni deal ambayo imeshafanikishwa bila ya public participation, ambapo inaenda kinyume na katiba.
Ndio.
Let's begin there. Kwa sababu kwa katiba yenyewe article 201 inasema ya kuwa lazima anything ambayo inahusisha finances ya nchi lazima wananchi bila shaka wahusishwe, kitu ambacho hakijafanywa kufikia sasa.
Ndio.
Na wakati ambapo unamuona tayari CS wa transport kama ni Chirchir, sio?
Naam, Davis Chirchir.
Davis Chirchir, wakati ambapo anakaa mbele ya komiti nzima ambapo yeye mwenyewe amejileta lakini hajakuja na stakabadhi yoyote.
Ndio.
Ambapo wakati ambapo anaulizwa anasema kuwa alidhani ya kuwa hajafika ile point bado. Yeye amekuja tu ku answer questions physically lakini hana makaratasi ya kujibu.
Ya kujibu.
Hiyo inakuwa tayari ni dharau kubwa sana.
Ambapo yale makaratasi ndio yatakayotoa ushahidi ya kwamba haya maneno ninayosema ushahidi wake mtathibitisha kutoka kwenye haya makaratasi. Hapo ndipo ilipokosekana, na alikuwa na contradicting answers nyingi sana.
Yes. Sana.
Majibu ambayo yalikuwa yanajitega yenyewe kwa yenyewe, yani majibu ambayo yalikuwa hayawiani, ambayo yalikuwa yana uongo uongo mwingi sana. Ndipo wengi sana wanahoji, wanasema kwamba huenda si tu rais bali serikali kwa ujumla ikawa ina allergy ya ukweli, yani it's allergic to truth.
Yes. And it doesn't remain with this government alone. Tukikumbuka vizuri wakati ambapo kulikuwa na SGR pia.
Ndio.
SGR, former president Uhuru Kenyatta alikuwa amesema ifikiapo December, I think December ama November of 2018, pia yeye ataleta wazi, kutakuwa na uwazi, aambie watu vile ile contract between wale wa SGR na Kenya itself.
Ndio. Ndio.
But kufikia leo bado hakuna kitu ambacho tumeona.
Ndio. Tumeona.
Unaona? Kwa hivyo it's a thing, ni kama system ambayo leaders wa Kenya wamezoea.
Aha. Mabomba ya leo nasikitika yote yanaelekea serikalini. Sijaona bomba likitoka nje ya serikali. Bomba la pili. Neno serikali.
Yes.
Serikali inatokana, wenyewe wanasema ni siri kali.
Serikali.
Kama kuna serikali ambayo ina maana thabiti na inadhihirisha maana matumizi ya neno na jina serikali, basi ni serikali ya awamu hii tulionayo, kwa sababu serikali hii ina serikali sana ndani yake.
Kama gani?
Kitendawili cha Ikulu kutumia shilingi bilioni 4 nje ya bajeti bila kufichuliwa. Sasa hapa kufichuliwa, unajua kufichuliwa ni neno yani kufichuliwa kinyume chake sasa hapa ni ile Kudhihirishwa. Yani hii ni siri, yani mambo ya siri siri. Ikulu na Wizara ya Masuala ya Ndani zilitumia shilingi bilioni zaidi ya bilioni 3.8 bilioni nje ya bajeti katika mwaka wa kifedha uliokamilika Juni 2024 bila matumizi hayo ya ziada kufichuliwa, yani kuwekwa wazi.
Ieleweke ndugu yangu, nataka uelewe kitu kimoja.
Ndiyo.
Hii bajeti ambayo unasema haijafichuliwa, hata wewe mwenyewe ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Bajeti imewekwa ya maziwa na ya mikate na ya mambo mengi mengine pale.
Ndiyo.
Kama unavyojua rais wetu maskini ya Mungu ni rais mcha Mungu Naelewa?
sana. Sawa, wenyewe kwani kule anasema amechaguliwa na Mungu.
Basi yeah. Baada ya vitu vyote hivi vinafanyika, kuna kuja wageni hapo State House ambao hawali mkate huu mweupe, wanakula mkate wa brown.
Ndiyo.
Na budget hakuna.
Okay.
Ndio kateni hapo, mnweni mwekeni kando, unaona yakatwa pale.
Kwa kimombo wanasema miscellaneous.
Ushanipata ndugu yangu. Haya, sometimes kuna watu wanakuja hapa kutoka India, ni wageni. Hawa kina Adani ilikuwa watakuja vipi hapa? Ni watu kutumia pilipili, mnakuwa pilipili State House. State House. Pilipili zinanunuliwa, pilipili za kwa pale nje ya budget. Unaelewa? Kwa sababu Wahindi wapate kupata kitu, unaelewa?
Ndio.
Sometimes kuna kuja wageni wengine pale kutoka sehemu mbalimbali ambao hao si watu wa hivi hivi. Hawezi zungumza bila mzinga juu ya meza. Unaona? Ndio rais wetu ni mcha Mungu, rais wetu ni mwokovu. Unaona? Lakini huwezi kuzuia watu na sare zao. Wamekuja kwenye kikao cha kutengeza reli. Lazima apate vinywaji. Budget iko wapi? Yakatwa kando. Ndio maana kuja 4 billion. Kwa hivyo si ati ni issue kubwa sana, lakini hii ni just in case.
Sasa mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakongo katika ripoti yake ya hivi punde kuhusu matumizi alifichua kwamba alikataa kuidhinisha karibu nusu ya kiasi cha fedha ambacho Ikulu na Wizara ya Masuala ya Ndani iliomba kutumia nje ya bajeti. Huyu ni controller of budget.
Ameenda sana mama naye pia.
Hajaenda sana. Kwa sababu yeye kitu ambacho anafanya ni keep serikali on toes.
Hajaenda sana daktari bwana.
Wakati ambapo nakumbuka mwaka uliopita alizungumzia sana na akasema kuwa kuna pesa nyingi ambazo serikali inatumia vibaya. Yes. Ambazo zikipunguzwa bila shaka hatutajipata sisi kama wananchi tukizidi kuongezewa hizi ushuru left, right and center.
Ndio.
Zile pesa ambazo tayari tunatoa zinaweza bila shaka kukimu mahitaji ya serikali.
Ndio.
Lakini the more money watapata, the more kutakuwa na wastage.
Ndio.
Yes. Hapo ndo yeye anaangalia na anazingatia sana sana. Na ni mzuri sana kwa sababu yeye kila siku ni kama sijui pia yeye ameanza kufanya kazi ya upinzani. Kwa sababu anafichua mengi sana.
Na by the way, si hakuanza leo, na pia mimi siwezi kuita upinzani kwa sababu ye anafanya kazi yake vile inavyostahili. Maana yake ni kusema, by the way, unajua atakaposema zimetumika shilingi 8, alafu kumbe zimetumika shilingi 28, so balance sheet yake itakuwa haibalance.
haitaweza kubalance.
Sasa atakaposema hivyo itakuwa imemkoroga yeye. So akiambiwa balance sheet itakuwa, so yeye hulazimu katika watu ambao wana lazima ya kusema ukweli pasina kutetela ni huyu controller of budget, kwa sababu balance sheet mwisho lazima ailete ile balance. Ndio juzi akatoa pendekezo akasema kaunti itakayochelewesha uhasibu wake ipigwe adhabu, wapewe adhabu ile kaunti. Na mapendekezo ya adhabu akasema wakatiwe mgao wao, wakatiwe mpaka watakapokamilisha ile, au wapewe faini, ndio wajue kwamba hii kitu ni serious. Kwa hivyo yeye anakaa on toes na anahakikisha kwamba hisabu imeenda vile inavyotakana, kwa sababu at the end of the day yeye ndiye atakayeulizwa, ulisema pesa ni hizi zilienda huku zikatumika hivi, mbona hapa sheet haiko balance? Kwa hivyo anafanya kazi yake vilivyo. Twende kwenye bomba la tatu. Tulikuwa tunazungumzia masala ya mchakato, kulikuwa na msimu umefika wa magavana impeachment.
Yes.
Japo sasa pia kuna impeachment ya juu zaidi, lakini ya magavana ilikuwa imeshika moto sana ya hivi karibuni, ambapo ilikuwa ni ya gavana ule Nyaribo. Lakini gavana Nyaribo yeye amefaulu, amefanikiwa kugeuza ile impeachment yake, na wale wote waliokuwa ni mahasimu sasa wamekuwa ni marafiki zake.
Shakata fungu la 10. Kata. Ukisikia hivyo unajua, ukisikia tu kuchelewa anajua kushakatiwa kitu hapo.
Maana sasa
Kenya hii bana.
Lakini sasa kiini cha uhasama kati ya magavana na manaibu wao mnakijua?
Kuvunjwa kwa mikataba ya kabla ya uchaguzi. Kumbe huwa kuna mikataba kabla ya uchaguzi kwamba Daktari Fahamu njoo, wewe utakuwa ni naibu wangu. Na mara nyingi hapa katika suala la unaibu na ugavana kwanza wanaangalia ukabila, kwamba lazima nimchukue Daktari Fahamu kwa sababu jamii ya Fahamu hapa ni ina determine, na hivyo ndivyo inavyofanywa. Na ndio utaona hata katika kaunti ya Mombasa mara nyingi utakuta ikifika wakati wa uchaguzi kuna kuja kwenye kampeni kuna kuja suala weupe na weusi inaingia pale. Sasa kunakuwa na mivutano hiyo, ndio unaona gavana akiwa mweusi naibu lazima awe mweupe. Hawezi kwenda rangi moja kwa debe moja. Sasa hizi ndio mambo ama mikataba ya kisiasa, siasa za urathi hapa pia huwa manake katika ile mikataba japo huwa haiandikishwi, lakini haya, Ramla njoo wewe unakuwa naibu, nikimaliza tu mimi ni wewe utachukua, kama vile tumeona Kwale naibu wa gavana miaka 10, sasa ndiye gavana na manaibu kadhaa katika taifa la Kenya. Halafu kuna mng'ang'anio wa udhibiti wa mabilioni. Sasa hapa nataka kutia msisitizo. Hapa nataka kutia msisitizo. Mng'ang'anio wa udhibiti wa mamilioni. Hii nayo ni sababu kwamba na wale manaibu wa magavana na wao pia wanataka kuwa na control ya financial control. Kwamba lazima nao ndio hii mng'ang'anio wa udhibiti wa mabilioni. Ndizo baadhi ya sababu ambazo zimechangia kukithiri kwa uhasama kati ya magavana na manaibu wao tangu kuanzishwa kwa utawala wa ugatuzi humu nchini. Bomba la tatu hilo.
Naam, sijui nianze na ile biggest post hivi sasa. Kwa sababu hiyo ni fununu bado. Lakini hiyo ndo inatingiza nchi kwa kiwango chake.
Sana.
Kwa sababu wakati ambapo unamuona naibu rais Rigathi Gachagua bila shaka akija on national TV na akizungumza yani na huruma. Yani mpaka unamsikilia huruma.
Ndio.
Yale matamshi yake, yale ambayo anasema hivi sasa anapitia. Tunaona it's like same script different lines ama different personalities inamfanyikia, kwa sababu inakuwa ni yale yote ambayo yalimfanyikia Rais Ruto wakati ambapo yeye alikuwa naibu, ndo ni kama repetition mzima inafanyika hivi sasa, ambapo inawatia ghadhabu sana watu ambao walimuunga mkono Rigathi Gachagua wakati ambapo alikuwa anachaguliwa kuwa mgombea wa rais, ambapo anasema kuwa the biggest promise you made wakati ambapo ulikuwa kwa stadium ilikuwa ya kuwa wewe ulipitishwa mingi sana na hautakubali siku yoyote mwenzako naibu wako apitishwe yale yale. So wakati ambapo tunaona kuwa ana rais mwenyewe hivi sasa amenyamazia kila kitu. Unajua wazungu husema kuwa even no response is a response.
Ndio.
Wakati ambapo hazungumzii, pia sisi kama Wakenya tunaona mingi. Kwa sababu sasa ndo kutakuwa na so many speculations. Why isn't he speaking about it? Je, yeye pia ako miongoni mwa wale ambao wanataka impeachment yake ipite? Wakati ambapo unaona wakuu katika serikali pia wakitweet kwenye mtandao wa X wakisema ya kuwa 2 weeks. Je, 2 weeks inamaanisha nini exactly? Ni 2 weeks to the impeachment. Unajua wale ambao wakati ambapo wakipata kila fursa, yani mambo ni Rigathi Gachagua haonekani kutekeleza yale majukumu ambayo anafaa kutekeleza and all that. Alafu unawapata tena kwenye mtandao wa X, wao wenyewe ndio wanazungumzia 2 weeks. So what is this 2 weeks exactly?
Aha. Balaa duniani hizi, kwa sababu hivi sasa na mimi naona same script, different personalities, kwa sababu unaona script mpaka ya jana imekwenda pale, japo hii ndio mada ambayo tutazungumzia, ndio maana nikaiweka pending kidogo, nikataka tuingie sana huku kwa manaibu wa magavana, lakini kwa kuwa umeigusia, alifikiria mpaka pale pale Ruto, utakumbuka wakati wake akasema na sasa hapa ilipofika namwachia Mungu, Mungu ndiye atakaye nihukumia. Na Riggy G jana pia alisema sasa namwachia Mungu. Alisema japo kwamba yeye aliapa kwamba hatonifanyia kama alivyofanywa yeye. Gachagua asema hata ikiwa rais hatotimiza ahadi ya kutomtesa alivyoahidi mnamo 2022, Mola atanipigania. Na anasema kwamba Mungu yule yule aliyempigania Ruto bado yuko hai, ndiye huyo huyo atakayempigania yeye.
Ndugu yangu, Mimi tena nasikitika kabisa.
Naam.
Kenya imebadilika kabisa mimi.
Kipi kikusikitishacho?
Yaani kila nikiamka asubuhi natamani hii Kenya ingekuwa na mlango mahali mimi nichomoke nikimbie niende, lakini nakumbuka watoto wangu huko nyuma.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unaona?
Ndio.
Wajua kuna vitu vingi nakuuliza swali moja unielewe.
Ehe.
Umepokea mshahara 100,000.
Ndio.
Nakupa tu mfano.
Eh.
Wakati unapanda matatu unaenda nyumbani, umwambie bibi yako nimepata 100,000 mshahara huu, ghafla zikaibiwa, hujatumia hata shilingi.
Ehe. Ndio. Du. We.
Hiyo si inauma sana hiyo? Si ndio? Si inauma sana?
Zaidi ya kuuma.
Lakini kwa Gachagua hiyo haiumi.
Eh.
Zaidi ya kutumia kwa WhatsApp imemuuma sana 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 sana.
Alitolewa kwenye grupu ya WhatsApp.
Ya WhatsApp.
Eh.
Unaona?
Eh.
Amelala asubuhi akiamka atakujua anaenda wapi. Afanya hivi akuta Samson Kimani remove you.
But why?
Akarestart simu akifanya hivi akaamua anaisha chapa na ndege kwenda Amerika.
Ako New York.
Akaizima tena akaributi kuwasha akaamua yuko Haiti bwana. Asalala.
Yaani ilimuuma.
Ai, inauma. Unaona? Yaani mimi nilikuwa nafikiri labda pengine ni sisi peke yetu ndio kwa WhatsApp unasema haya nafuta kazi. Kumbe hata Gachagua pia. Na amezungumza confidence.
Eh.
They remove me. They remove me here. See, I can show you my phone here.
Eh.
Ni wamenitoa.
Eh. Eh.
Hii ni tabu.
Hey, Riggy G.
Jamani, anapitia huyu mzee.
Eh.
Anapitia.
Mimi naona kwa maoni yangu anajipitisha. Anajipitisha.
Anapitia ndugu yangu, anapitia bro. Acha tu.
Hey, jana manake ilifika mahali. Wajua ikifika mahali akwambie mtu na kuachia Mungu.
Eh.
Yaani nakuachia Mungu. Basi hivi.
Kuna pamoja bibi. Unajua kuna vitu vingine bro.
Eh.
Mimi najaribu kuangalia.
Eh. Eh.
Najaribu sana kuangalia.
Eh.
Lakini hii dua ambayo Gachagua ametoa, iwapo kweli yanafanyika pale, bro, tutacheka kuanzia mwaka ujao mwezi wa 4.
Eh.
Believe me. Hiyo dua aliyotoa. Kuna mahali wakisema please Mr. President, please allow me to at least to work. Alisema anaomba na ruhusa hata kama ya mwaka mwingine mmoja mbele angalau. Please Mr. President.
Yeah, I remember.
Unaona? Sasa nikajiuliza, wakati akifanya kampeni, ulikuwa huwezi mwambia kitu. Ushaelewa?
Ndio.
Wakati walivyopata, wakati yaliyomtokea Uhuru Kenyatta mpaka mazagazaga akachukuliwa kwa kondoo na nini. Unakumbuka story yote hiyo?
Vizuri sana.
Unakumbuka? Uhuru alizungumza kitu,
Kimya.
mamake alizungumza kitu.
Kimya.
Ulisikia kauli ya mwisho ya Uhuru kuzungumza, alizungumza nini?
Ni wakati wa mtoto wake, wakati wa mtoto wake.
Kwake nyumbani baada ya mtoto wake kwamba kuna kauli alitoa, ulisikia alisema nini?
Alisema hapa kwa watoto sasa sitoweza kunyamaza tena.
Tanyamaza tena.
Come to me direct na musipigie pigie kando kando. Mnanitaka mimi njooni kwangu, achaneni na mamangu, achaneni na watoto wangu.
Bas. Na mama naye akatamka akasema mimi nimewachia Mungu. Yale ya mama ndo haya.
Mungu sasa anafanya kazi yake.
Lakini bwana amenota akasema nini? Naomba msamaha. Tulimkosea nani? Si alizungumza Gachagua kwamba alijua kweli alikosea Uhuru na alikosea nani? Mama.
Mama.
Akaomba msamaha. Uhuru amesema kitu?
Kimya.
So lazima afanye kitu kwa Uhuru ndio apokelewe.
Haya, huko tuko sana na naona hiyo ndio itakayokuwa mada yetu ya leo na ndio tutakayojadili na kuizungumza kwa kina, ambapo hapo jana tena kwa mara nyingine wafuasi wa Rigathi Gachagua wametamka hadharani wakisema kwamba bado mpango wa kumbandua Gachagua madarakani upo, mswada upo, the motion bado upo hai na unapangiwa kuwekwa bungeni, kuwekwa kwenye meza, to be tabled in the parliament. So jana walizungumza haya, ni katika maneno ambapo
Utamuona pressure mzee watu bure yake. Wallahi sikudanganya, utamaliza na pressure mzee. Na walianza tikiti ya ndege kwanza, mzee akanyamaza.
Ndio.
Akawa hapewi na usafiri wa ndege. Wakaja wakaja wakaja, amempunguzia majukumu. Juzi akasema bajeti yake imepunguzwa. Sasa hawa wanapeleka motion ya kumimpeach. Hiyo ni mbaya.
Hiyo ni makosa makubwa. Amesema paka mbele wife wake pia hajasikia raha. Watoto pia hajasikia raha. Alisema Ruto aliapa mbele ya familia yangu kwamba mimi mazee wewe sitaki betray mazee. Unaona?
Sasa mimi hata siko, unajua kila nikicheka kwenye taarifa hii, mimi siko kwa Ruto. Mimi niko kwa kwake mwenyewe Riggy G. Wakati wa mdahalo before election 2022 aliulizwa ili swali, akaambiwa je, ikija ikitokea, alisema jibu lake alilitoa, alisema jambo hili halitotokea kwetu sisi kwa sababu we will be busy serving the people of Kenya. Alisema rais atakuwa busy na mimi nitakuwa busy, wapi tutakosana?
Na ni kweli bro. Wako busy. Haki ya Mungu walai. Sasa hii rais yuko Amerika. Gachagua huyu amekuwa soko la marikiti juzi hapa.
Amesharudi tena.
Busy. Ulikuwa utampata mbele ya crowd hapa. Wako busy.
Akasema kwamba tutakuwa busy sisi kuwahudumikia nani? Wananchi wa Kenya. Sasa mimi kila ikija story hii wanacheka kuanzia kwenye udondozi wa magazeti. Nilikuwa nacheka kila ikifika kwenye taarifa hii kwa sababu nakumbuka na mnukuu akimjibu yule mwanamke aliyemuuliza ili swali kwamba je, yakitokea kama haya yaliyotokea kwa Ruto, yaliyomfika Ruto wakati akiona Uhuru, akasema kwetu hiyo ni yani hiyo ni ndoto na ni ndoto ya mchana, haitotokea kwa sababu we will be busy kabisa serving the people of Kenya.
But the question remains, Aboud, is he really serving the people of Kenya or the people of a certain region? Unajua hiyo ndo jambo lingine ambalo linawakasirisha Wakenya Je, hata kama kwa mfano wewe ndo ulichanga kura nyingi ambazo zikamsaidia rais kupata hii kiti, but at the end of the day, kwa sababu katika bado huo huo mdahalo kulikuwa na swali ambaye aliulizwa wakati ambapo anaenda kwa soko kuu kama hii ambapo inajumuisha Wakenya wengi ambao wanazungumza kabila tofauti tofauti, ni kwa nini aliona 80% of the time azungumze ile kabila yake ya nyumbani?
sana.
What does it mean? Na yeye wakati ambapo alikuwa anajidefend alikuwa anasema ya kuwa wakati ambapo mbona saa hizi ndio mko na shida, wakati ambapo nilikuwa nawafanyia campaign kama governorship ya Nairobi, I was using the same language. Why didn't you have a problem then? Unajua?
Sana.
Why didn't you have a problem then? But the problem remains here. Wakati ambapo ulikuwa unafanya campaigns, you are not yet the vice president. Haukukuwa vice president. Lakini hivi sasa umechaguliwa kukuwa naibu rais ya Wakenya kwa ujumla. Si ya kabila fulani.
Ndio.
Na si ya serikali yako peke yake, ya KK. Ni Wakenya kwa ujumla una serve. So why is it that wewe unang'ang'ania sana maswala ambayo yanahusiana na Mount Kenya?
Nadhani pia akaendeleza akasema kwamba pale kwenye soko kuna watu ambao ni watu wazima sana ambao hawaelewi lugha nyingine kando na lugha ya mama ile.
Lakini ukiambiwa na kitunguu anajua kitunguu ni pesa. Toa. Ukiambiwa ataka wewe sijui mambo yako.
Haya. Angalia, nimesema hiyo ni mada, wacha tutakuja kumjadili vizuri. Twende kwenye bomba letu la mwisho, dakika 3 zimesalia kabla ya kuhitimu dakika 50. Hii leo bomba la mwisho linatoka kwenye tahariri. Daktari Fahamu na nahodha wetu Jike la Jembe anasema kali ya hila hii ndani ya KPLC sasa ikomeshwe. Juzi tulizungumzia hapa kuhusu KPLC katika biashara na ajira, na tukapata inaathiri sana biashara na ajira za watu kwa sababu ya ile tabia yake kata unga, kata unga. Katika siku za hivi karibuni, matukio ya kupotea kwa nguvu za umeme kila mara kote nchini ni sehemu nyingi za nchi imekuwa ni jambo la kawaida. Kinachosikitisha zaidi ni kuwa hata umeme huo unapopotea haurudi kwa haraka, hulazimika hata siku nzima, umaliza hata siku nzima au zaidi kurejea. Hii ikiwa ni ishara ya utepetevu wa aina fulani unapoendelea katika kampuni ya umeme nchini ya Kenya Power, KPLC. Na tangu serikali ya Kenya Kwanza itoe uongozi mnamo Septemba 2022, idadi ya umeme kupotea kitaifa inazidi mara 5. Yaani kwa ufupi hapa mabomba naona hapa sindano ziwe mbili. Wacha daktari na nasi kila mmoja ana sindano yake. Kwanza KPLC, alafu Kenya Kwanza. Na hili jambo nililisema. Yaani serikali ya Kenya Kwanza umeme umepotea zaidi kuliko serikali zote zile zikichanganywa. Haya, sijui safari za rais Kenya Kwanza amesafiri zaidi kuliko marais wote waliotangulia. Ufisadi ukipiga hesabu ya Kenya Kwanza ishapita serikali zote zikichanganywa.
Ndugu yangu.
Hii inaitwa KPLC, Kenya Power Lighting Company. Hii baada ya kwamba walisikia fununu kwamba Adani, bado Adani yuko hapa ndani, tusikose kumtaja. Maana yake kuna mahali alipewa tenda kubwa na pia nayo ilikuwa iko katika harakati, ushaelewa? Sasa Kenya Power, kama nilivyosikia waziri wa energy anaitwa Wandayi, Alisopoa mambo kadhaa pale pale, ushaelewa?
Ndio.
Kwa nini tusipewe fursa sisi kama Wakenya? Kwa nini tusipewe fursa sisi kama Wakenya? Maanake inavyosemekana kwamba huu moto tunaotumia Kenya hii si wetu bado. Hatuna moto wetu.
Ndio.
Wetu ni mchache sana. Tuongee na nchi jirani hapa. Kila mmoja ajivutie. Tunaongea kule, unajua tukizungumza na Uganda, bro, Uganda wako na moto mkubwa zaidi Ushapata?
sana.
Unaona? Kila kaunti izungumze na President Yoweri Museveni. Tunaomba mheshimiwa, sisi kama watu wa pwani tutavuta na upande huu na angle hii, kitambo cha Kenya Power ijitayarishe.
Ndio.
Unaelewa? Hatuikatai, lakini tuipe muda ijitayarishe. Watu wa Kisumu wavute waya kule, wachukue cable yao ndefu, wadunge huko mpaka at least tukitumia miaka 3, ndugu yangu, KenGen plus Kenya Power watakuwa wanajiseti kwa sasa. Maana hii stima ambayo tunatumika nasikia si yetu. Mshapata ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hivyo tunapatia mtu kazi ambaye mwenyewe pia sasa hivi ninapokuambia kuna maeneo ndugu yangu hayana stima tangu enzi za Kenyatta mpaka leo.
Kenya hii.
Kenya hii moja hii.
Very true.
Ziko. Hiyo Kenya Power haijafika huko.
Na sehemu hizo masikitiko ni kwamba madebe ya kura ndio hufika kwanza zote.
mapema kabisa Huko hakuna stima, hakuna maji.
Lakini debe la kura linafika mbele kuliko
sehemu zote. Ndugu yangu, na dawa za matende. Ushaelewa? Dawa za matende zinafika mbele kabisa.
Mbele.
Maana kuna wazee kule hata macho hayaoni, wamezeeka macho hayaoni na yale magonjwa ya kufura sehemu fulani. Unaona? Hizo dawa zinakwenda kule.
Ni kweli.
Neti za mbu zile za green, zile za square zile ambao ukijifunika usiku unaona kama watu waogelea. Zinafika mapema. Lakini maji hakuna, stima hakuna. Nitoeni kwenye group wa WhatsApp.
Mimi nikisalia kutetea serikali kwa kiwango kidogo tu kuhusiana na masuala ya KPLC ni kuwa in the past the reason why hatukuwa tunashuhudia kupotea kwa stima hapa na pale ni kwa sababu hazikuwa zinafanyiwa kazi.
ndio,
These things are wear and tear. Lazima zishughulikiwe. You understand? And that is the reason why kabla area fulani mkose stima lazima kutakuwa na tangazo ambapo mnaambiwa hii itachukua siku mzima. It's only I think a few times ambapo kumekuwa na labda countrywide kunakuwa na hiyo blackout. Lakini most of the time KPLC pia wao wanawajibika na kuhakikisha kuwa wanawapatia warning kama Wakenya, wanawaambia hii area ya South C, Lang'ata, South B yote kesho kuanzia 8 mpaka 5 hivi, na wanahakikisha kuwa by the time inafika jioni watoto wako hawatakosa stima ya kufanya homework, which is a good thing. Ni mchana tu inafanyika, wafanyabiashara ndo wata lose on a certain level, ni kwa sababu pia wao wanaangalia maendeleo. It's just works that are being done.
Saa 2:53 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki. Kionjo tu
dakika moja.
Niende kwa
Ukiingia katika page ya Kenya Power kwa simu yako utapata leo kuna kaunti kadhaa zitakatika stima, si ndio?
yes,
Kila siku Kenya Power anakuambia tumekata stima fulani fulani. Hebu ingia katika page ya Kenya Power, tuseme labda pengine kama ya Qatar huko ama Saudi Arabia, kwenye Kenya Power yao waweza pata ni karibu hata mwezi hawajapost kitu kwa sababu mambo yako sawa.
Kwa sababu wao si third world country na sisi tunajivunia for now we are still a third world country.
Tunakwambia katika wao wanaamini kwamba stima katika ni breaking news. Kwa dakika, kwa sekunde papa wa mikutano mawaziri wanakaa chini. Why? Mbona imefanya papa imeblink kwa nini? Unaona?
Mwaka 2007 China iliadhimisha miaka 100 kuanzia ile switch ya power ya Kenya Power ya China sio yekwe, ibonyezwe, ibofwe on.
pwa
Haijawahi hata kupepesa hivi. 100 years haijapepesa. Wacha kupotea. Kupepesa hivi bado.
Hiyo tuna kifafa kwetu. Pale tuna kifafa bro.
Tutakaporejea katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho katika kipindi Dau la Iqra, itakuwa ni mada ya siku, na katika mada hiyo
Huyu Rigathi Gachagua alipitia, alidhulumiwa, akawekelewa makeses na akapoteza kama familia.
Haya ni katika masaibu ya Riggy G, na tutakachokuwa tunakijadili, je, Rigathi Gachagua ni msema kweli au msema pweke? Je, Rigathi Gachagua ni msema kweli au msema upweke? Katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho, mada ya siku, usikibonyeze kidude.